Topiki yetu ya kwanza bwana, Ijumaa hii iliyopita, hii ya wiki hiyo iliyopita, kwenye kipindi cha Friday Night Live, mwigizaji Shamsa Ford aliamua kupima virusi vya ukimwi live. Mi ni mtayarishaji wa Friday Night Live. Shamsa Ford alisema hivi, alisema kwamba yeye anaomba apime virusi vya ukimwi ili kuhamasisha vijana na watu maarufu kama yeye kuto kuogopa kupima afya zao. Na akasema kwamba kwa kufanya hivi ana uhakika kwamba atahamasisha watu, wataona kwamba ni jambo la kawaida, kwa sababu kama Shamsa amepima tena live kwenye TV, watu wengine watashindwa vipi? Kauliza sasa. Ilikuwa shughuli pevu, msione hivyo. Ilikuwa shughuli pevu hiyo shughuli, maanake pale wakati daktari sasa ndo mwishoni, maanake ibidi tusubiri mpaka kipindi mwisho ndo daktari aje atoe majibu. Daktari wakati anatoa majibu, daktari naye akaanza kusema inabidi ule vizuri, fanya mazoezi, alafu yani alivyoanza tu hivyo nikasema toba, nikashika kichwa.
Yaani.
Nikashika kichwa kwanza.
Eh.
Lakini baadaye akasema kwamba Shamsa hana virusi vya ukimwi na majibu yamekuja kwamba ni negative.
Eh.
Sasa yeye alikuwa na uthubutu huo wa kupima live on national television. Nauliza wewe una uthubutu wa kupima virusi vya ukimwi mbele za watu?
Shoga yangu, kama una uhakika hivyo virusi huna, uthubutu utakuwa wa hali ya juu kabisa.
Sio hakika unautoa wapi mwanne?
Nike.
Na ndio umeenda kupima.
Uhakika unaotoa wapi? Kwani sinaenda chobingo kwanza? Naenda chobingo nafanya yangu mimi. Negative.
Comments za watu wengi sana zilikuwa zinasema hivyo.
Umenipata uzuri hapo?
Comments za watu wengi sana zilikuwa zinasema hivyo.
Niko negative. Basi kwa mapana na marefu nakwambia tena, na makamera nitayaita. Kama ndo mtaani basi nyie marafiki zangu njoeni mashahidi. Napima hapa virusi vya ukimwi. Kaeni. Nganganganganga inatolewa ndimu. Inaenda pale kada.
Lakini mwanne
Hamadi pa mstari mmoja.
sawa.
Sitari na uhakika, lakini nishajijua mimi kweli mimi nao. Hamna mtu ambaye ugonjwa bwana watu wanaofanya siri wengine.
Tuchukulie ndo mwanne, tuchukulie kwamba haujui kwamba yani ndio imetokea vu, unaambiwa sasa hivi mwanne ndio mtu aingie ndani hapa studio aseme tunataka tuwapime ukimwi dadas. Mwanne utatu virusi vya ukimwi.
Virusi vya
Kupima nitapima, lakini tatizo majibu yangu asiwe hadharani.
Majibu yatolewa hadharani kwa sababu
Hadharani siko tayari kwa sababu kupima ni siri ya mtu. Huwezi jua kama nikagundulika pale. Na swala la mtu kujitangaza, mtu apende mwenyewe kwamba jamani mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi.
Kama Shamsa Ford ambavyo alivyoamua.
Kama Shamsa, kama na yule binti aliyekuja hapa juzi aliyenifuata DM Dorini,
Doreen
Doreen Odemba.
Odorine Ukwemba. Umenipata, ushanipata uzuri?
Odemba.
Ruksa. Lakini binafsi mimi mwenyewe kama ndo nataka kupima sawa, hadharani tunapima virusi, tunaenda kupima pale, lakini majibu yangu siri yangu, lakini sio kuyatangaza. Kama nikitaka kutangaza mwenyewe binafsi nishajijua mimi hapa niko mzima. Hivi nimeathirika afu tutaweka
Lakini pia unajua uthubutu wa kwenda on live TV pia nani pia mwanne, hiyo inahitaji courage ya hali ya juu, kwa sababu sikiza nikwambie, hata
ni maamuzi magumu.
kwenda kupima virusi.
madaktari wanasema kwamba unaweza ukapima vikawa undetected, visionekane.
Leo.
Sawa? Baada ya wiki ukaenda kupima tena vikaonekana.
Vikaonekana.
Ndio maana ukipima wanakuambia subiri miezi mitatu uje upime tena.
Ndio.
Sio kwamba pale pale uwaga haturudigi ile miezi mitatu.
Haya nini?
Yaani ukishaona negative wewe ndio ushaondoka unafurahi, yeah, mi negative. Baada ya miezi mitatu unaambiwa urudi tena ukapime, kwa sababu virusi vinaweza vikawa undetected, yani havionekani at that time. Sasa hata Shamsa yeye kuja kwa uthubutu wa kuja kupima on live television, kusema ukweli, hii hata kama alishajipimia huko mwenyewe choo bingo.
Mwenyewe pembeni.
Kwa sababu maoni ya watu wengi walikuwa wanasema hivyo, huyu ameshapima, huyu ameshapima, anajua. Hata kama alishafanya hivyo, uthubutu, what if, unajua ni kile kipimo kile cha kutembea nacho, what if kile kipimo kikabadilisha what if kipimo kile kikapata dhoruba kidogo kikaweka positive.
Kimejididika.
Hamad. Mistari miwili pale.
Siangezimia pale, angeanguka chini. Mimi nilikuwa namuona sura yake pale wakati, kwa sababu mimi mwenyewe nilibadilika wakati daktari, wakati ambaye sijapima, wakati daktari anasema, maki alivuta pumzi kubwa sana wakati anatoa majibu daktari.
Alibadilika. Wewe ambaye hujapimwa.
Daktari majibu akafanya, hapo akaanza kama umeshawahi kugombana na watu, wasamee.
Wasamee hiyo vipi nakufa au?
Jifunze nani, mafanya mazoezi, uwe unakula vizuri.
Mazoezi yapi?
Mimi nikaangalia sura ya Shamsa pale, sura ilibadilika, alikuwa na hali
Imebadilika.
Ghafla bin vul.
ya sintofahamu. Umeona? Hapo baadaye akasema kwamba huna virusi, akafanya akacheka.
Unajua yule
Umeelewa?